Gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John C. Mwanza siku zote. Siku ya leo Haki TV tumetia mguu hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza, na hapa tumekutana na wanafunzi wa klabu ya haki za binadamu chuoni hapa, na tutaenda kuongea mawili matatu juu ya hali halisi ya utetezi wa haki za binadamu na uelewa wa haki za binadamu na sheria chuoni hapa. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale nitapokupungia mkono wa kwaheri. Karibu. Ni habari zenu?
Salama.
Wazima?
Tuko poa.
Hongereni sana kwa masomo.
Asante.
Okay, naomba mjitambulishe majina yenu maana mimi siwajui vizuri ili mtazamaji apate kuwajua.
Kwa majina naitwa Salome Yohana, ni memba wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni.
Kwa majina naitwa Steven Matias, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sheria, ni mwanachama pia wa haki za binadamu katika chuo cha Mtakatifu Agostino.
Kwa majina naitwa Chileusa Augustini, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, mwanachama wa klabu ya haki za binadamu.
Nitaanza kwako Edgar. Naomba utuambie hali halisi juu ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni kwenu. Wanafunzi wana uelewa huo wa haki za binadamu?
Uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni, japokuwa wanaweza wasiwe wote. Sisi ambao tuko kwenye club tunafanya jitihada za kuelimisha wale ambao hawapo kwenye club ili wapate uelewa wa kutosha wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunachukua muda mwingi kuwaelimisha na at least wanafunzi wana uelewa wa kutosha.
Salome, Edgar amesema kwamba wanafunzi kwa namna moja au nyingine klabu mnasaidia uelewa wa haki za binadamu. Sasa swali kwako, namna ipi hasa au njia gani mnaitumia kutoa huu uelewa kwa wanafunzi wengine ambao wapo nje ya klabu ya haki za binadamu?
Asante. Kwa hapa chuoni, ili kusaidia wanafunzi wengine kupata uelewa kuhusu haki za binadamu, tunakuwa na semina mbalimbali ambazo zinadhaminiwa na center na hiyo Human Rights Center. Tunafanya midahalo mbalimbali ili kuwajulisha wanafunzi haki zao na jinsi gani ya kudai haki zao endapo kuna uvunjifu wa haki za binadamu.
Kwako hapa, ni matukio gani hapa katika jamii inayozunguka ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika uvunjifu wa haki za binadamu, ni chuoni au katika jamii huko nje?
Matukio mbalimbali ambayo yakiwa inakuwa mara kwa mara yanakuwa yanaripotiwa hapa chuoni, mathalan huwa yanakuwa ni tofauti tofauti, hususan kwenye jamii pia inayotuzunguka. Kuna matukio ambayo yanaonekana yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara kama vile hawa ndugu zetu, dada zetu wanakuwa inafikia hali wanakuwa na utaratibu ambao kulingana na hali ngumu ya kimaisha wamepata mimba, lakini mazingira kwa sababu yanakuwa yamewabana, kuna kutupwa watoto jalalani. Ni matukio ambayo yamekuwa yakiwa ni mengi sana. Ndio maana sisi kama klabu imefikia hatua tukawa tunafanya warsha mbalimbali ili mradi kuweza kuzuia haya matukio ambayo yanaonekana kwamba yanakuja kwa wingi sana, ambapo sasa kama hatutochukua hatua jamii yetu itakuja kupoteza nguvu kazi, kwa sababu vijana wengi tutakuwa tunapoteza kupitia matukio haya ambayo yanakuwa yanajitokeza. Lakini niseme kwamba pia uongozi wa chuo umekuwa karibu sana na sisi kutuhamasisha na kutupa pia ule moyo wa kwamba tuongeze juhudi ili mradi tuweze kuhakikisha kwamba haki za binadamu hazivunjwi, lakini pia tuweze kujua kwamba jamii kwa ujumla inafata, inazingatia matakwa, sheria na utaratibu ambao umewekwa. Asante.
Augustine, nipo kwako hapa. Matias hapa amesema kwamba mnapokea matukio haya ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Mara tu mnapopokea matukio haya mkiwa kama wanachama wa klabu ya haki za binadamu, ni kipi hasa huwa mnakifanya mkiripotiwa tukio kama hilo, mfano la mtoto kutupwa jalalani alozaliwa, nyie huwa mnafanya nini hasa?
Asante sana kwa swali zuri sana. Sisi mara punde tunapopokea hizo taarifa za kwamba kuna vitendo hivyo, mara nyingi huwa tunachukua utaratibu wa kuzungumza na wahusika kwa kuwaelimisha na kuwaambia masuala ya haki za binadamu na utaratibu unavyokuwa kama akipata hizo changamoto za ugumu wa maisha mpaka akampelekea kufanya kitendo hicho. Lakini pia huwa tunawasiliana na kuripoti haya matukio kwa uongozi wa chuo kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kushughulikia haya maswala. Lakini pili, Huwa tunatuliza kwa kutuliza hao watu wanaofanya hivyo vitendo, lakini pia na huko nje wasiweze kuweza kufanya vitendo zaidi au kuweza kuwadhuru wale ambao wanakuwa wamefanya hivyo vitendo kwa kupeleka hizo taarifa sehemu husika na kuweza kushughulikiwa kwa hayo matukio. Asante.
Ni jinsi ipi hapa chuoni ambayo imekuwa ni mwathirika sasa mkubwa wa matukio haya ya ukatili au matukio yote ya uvunjifu wa haki za binadamu? Ni jinsi ke au jinsi me?
Zote ni waathirika, lakini mostly jinsi K wanaathirika sana kwa sababu inafika wakati kama walivyosema wenzangu, ugumu wa maisha unapelekea wanatupa watoto, lakini huo huo ugumu wa maisha unapelekea atafute maksi za bure. Kwa hiyo kutafuta maksi za bure inabidi atumie mwili wake kupata maksi za bure. Sasa tumekuwa tukifanya jitihada kuelimisha kwamba mwili wako sio sehemu ya kutafuta maksi za bure. Na kama ikitokea namna hiyo, unaweza ukaripoti tukio hilo na mtu huyo aliyekulazimisha akupe maksi za bure kwa kutumia mwili wako. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kuwaelimisha kwamba tuko hapa kusoma na wajibu wako ni kusoma na ni haki yako kupewa maksi zako kama unastahili, lakini usitafute kitu ambacho haustahili. Kwa hiyo una wajibu wa kuingia darasani na kufanya vizuri ili upate kile unachostahili, sio usiingie darasani alafu uje uombe kitu ambacho haustahili. Kwa hiyo unapoacha ndo mtu anapata loophole ya kukwambia kwamba bwana fanya hivi alafu mimi nitakufanyia hivi. Kwa hiyo tunawaelimisha kwamba haki inaenda pamoja na wajibu. Ili upate haki yako lazima uwajibike.
Nimeona hapa kaka zangu au kaka zako wameweza kuongelea kwamba wanawake wamekuwa wakihusika kwa namna moja au nyingine kuingia hata matatizo ya kufanya labda kutupa watoto au tufanye abortion. Kama mwanamke, je, hayo kweli yapo? Na kama yapo, unawaambia nini wanawake wenzio ukiwa wewe ni ambaye umesimama mstari wa mbele kutoa uelewa wa haki za binadamu?
Kuna kipindi kirefu hapo hatujaripotiwa hayo matukio, japo ilikuwa mwisho ni mwaka jana ambapo uongozi wa chuo ulichukua hatua kulingana na hayo matukio ili kuweza kudhibiti. Na tukirudi kwa swala kama mimi mtoto wa kike, ndio tufanye nini ili kuwasaidia hawa wenzetu ili wasiingie katika changamoto hizo? Moja wapo ni kujitambua, kwa sababu sisi kama mabinti tunatoka nyumbani kule, wazazi wetu wametuagiza tuje kusoma, pia tumetoka katika familia zenye maadili. Kwa hiyo tukishafika huku ni lazima tujitambue, tujue nini tunafanya ili hatimaye tufikie malengo yetu pasipo kupoteza muda ama kuingia katika matatizo mengine, kwa sababu unapotoa mimba au unapotupa mtoto unaharibu CV tayari. Ukisharudi kule mtaani utajijengea sifa mbaya, pia kile kitu kitakuwa kinakuumiza we mwenyewe katika nafsi yako, ukifikiri kwamba nilitupa mtoto, nilitoa mimba. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa hakikujengei future nzuri, kwa sababu lile tukio baya direct utakuwa unalikumbuka kila siku. Kwa hiyo linakujengea future yako inakatishwa. Kwa hiyo kwamba unakuwa katika lifespan yako ukifikiria, da, niliwahi kufanya kitu hiki, basi unakuwa disappointed kwa sababu ya tukio hilo. Kitu kingine kinachotufanya sisi wadada tushindwe kuendelea ni tamaa. Kwa hiyo tunatakiwa tuepuke tamaa. Tunatakiwa tulizike na hali tulizonazo. Ukiangalia background ya kwako na hapa ulipo, rizika na kile unachokipata ili tuweze kumeneji vizuri masomo na hata kuepukana na uvunjifu wa haki za binadamu ili kuzuia madhara zaidi. Hilo ndilo ninaloweza kushauri. Lakini pia hapa chuoni tuna dawati la jinsia ambalo tunaweza tukaripoti haya matatizo madogo madogo yanayowapata wadada. Dawati la jinsia limekuwepo likifanya kazi kubwa sana kuwasaidia wadada kujikwamua, kwa sababu unapokuwa na stress huwezi ukaendelea katika masomo vizuri. Hivyo basi tunatumia dawati la jinsia lile pale dada unapokuwa na changamoto yoyote, unasogea kwenye dawati la jinsia, wanakushauri ili uweze kuendelea vizuri na masomo yako. Lazima utoe zile stress ulizonazo kichwani ili uweze kusoma vizuri. Kwa hivyo ndio inatusaidia sisi hapa chuoni.
Nataka nijue tu swala la rushwa ya ngono limeathiri jinsi ipi tena? Ni ke au me? Jinsi ipi ambayo imeathirika zaidi katika hili?
La rushwa ya ngono limeathiri zaidi upande wa ke. Mathalani kama mwenzangu hapo alivyojaribu kuzungumza mwanzo, ni kwamba kwa kiwango kikubwa sana dada zetu wamekuwa wakijihusisha na haya mambo ili mradi waweze angalau kupata ile nepotism, favoritism, kwa maana ya angalau waweze kupata marks ambazo zinakuwa ni nzuri. Lakini juu ya jambo hili sisi kama Taasisi ambayo tumeianzisha hapa kuzuia hili, nitoshe tu kusema kwamba mpakato wa mama ndo usalama wa mtoto. Maana yangu ni nini? Tumejizatiti kudhibiti haya matukio ili mradi kuja kuondoa kabisa hili tatizo, ili mradi mtu achumie cha kwake. Tunaamini kwamba mgagana upwa hali wali mkavu, kiasi kwamba mtu kama atahitaji kuperform, ina maana anatakiwa apambane. Kwa maana kwamba there is no free lunch in London. Lazima upambane ili mradi upate ambacho unastahili. Kwa hiyo kisheria niseme kwamba ili mradi uende ukadai haki, ni lazima kwanza wajibu wako utimize, ndio utakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo tukishazungumza all in all, kweli dada zetu wamekuwa wakiingia sana kwenye haya matatizo, lakini sisi kama klabu tunajaribu kulipigania sana hili jambo ili mradi tuhakikishe kwamba linaenda kuisha kabisa maeneo ya chuoni. Na mwisho wa siku, kwa kuongezea, kuna taasisi nyingine ambayo inaitwa ni ya Sauti Anti-Corruption. Hii ipo pia kwa ajili ya kuzuia rushwa hapa chuoni. Pia hata masuala ya ngono na yenyewe yanajihusisha kwenye rushwa, ni rushwa ambayo imekuja katika namna hiyo ambayo ni ya ngono. Kwa hiyo mwisho wa siku hili tatizo sisi tunalifanyia kazi, tutahakikisha kwamba halipo, ili mradi dada zetu na wao waweze kujikwamua, wafanye katika maana ya kwamba wanawajibika na wanapata kitu ambacho wanastahili.
Utofauti wenu nyie ambao ni wanachama wa klabu ya haki za binadamu na ni wanasheria na wanafunzi wengine ni upi, na namna gani sasa mna impact utofauti huo kwa wale wengine?
Klabu hii haihusishi wanasheria peke yao, pia watu wengine wanaweza wakawemo kwenye hii klabu. Utofauti unatokea pale sisi kidogo wanasheria tunapata nafasi ya kusoma somo la human rights law, ambao kidogo tunazijua haki kiundani zaidi, lakini pia tunapata nafasi ya kusoma sheria mbalimbali zinazohusu haki za binadamu kimataifa, kikanda, lakini pia Tanzania ndani kwenye nchi yetu. Utofauti mwingine unakuja kwamba wale kozi nyingine ni kwamba wanakuwa wao hawajihusishi moja kwa moja kwenye kujua haki za binadamu, kwa sababu pia sio sehemu ya masomo yao. Kwa hiyo sisi kama taasisi hii tunakuwa tunatumia semina, tunaandaa semina mbalimbali kwa kwenda kwenye madarasa yao, kwenye kozi zao, kwenye makoordineta wao, kutoa taarifa ya kwamba tuna matukio ya kuelimisha haki za binadamu, lakini pia tunatumia pia watu wetu ambao wanakuwa wanazunguka kwenye chuo wakiwa wamevaa zile t-shirt za human rights. Tunakuwa tunapita kwenye vimbweta, watu wamekaa kwenye makundi makundi, tunatoa elimu, tunatoa vipeperushi pia kuelimisha haki za binadamu kwa yoyote yule ambaye anakuwa sauti azijue na azitambue, kuweza kwenda sehemu nyingine kuzieneza, ili sasa iwe mkombozi wa kila mmoja kujua haki za binadamu, sasa itatukomboa. Asante sana.
Mchango wa vijana katika kuchochea uelewa wa haki za binadamu kwa taifa kiujumla ni upi hasa, na lipi hasa jukumu lao ambalo wanatakiwa walifanye?
Wa vijana katika kuchochea haki za binadamu ni kuelimisha jamii juu ya haki zao. Ni kuelimisha jamii juu ya haki zao, kwa sababu vijana ni watu wenye mambo mengi, wanafanya research juu ya mambo mengi. Kwa hiyo anapogundua kuna haki inaminywa, anajua namna gani ya kumsaidia mtu kupata hiyo haki. Naomba niruhusu nitoe mfano. Tumekuwa na matukio ambayo yanaumiza haki za binadamu, yanaondoa niseme haki ya kuishi, kwa hasa kwa wanawake, na hayo matukio yanasababishwa na wivu wa mapenzi. Sasa vijana kama watu ambao wanatumia social media sana, wanatumia social media kuelimisha hao watu kwamba bwana, ukifanya hivi madhara yake yatakuwa hivi. Kwa hiyo vijana wanatumia social media katika kuelimisha watu ili kulinda haki zao za kuishi, watu wasio wanaumizwa kwa sababu ya mapenzi. Kuna mwandishi mmoja wa riwaya wa Canada anaitwa Cohen alisema kwamba mapenzi hayana tiba, lakini mapenzi ndo tiba ya kila kitu. Kwa hiyo vijana wanatumia social media kuelimisha watu kutotenda yale matendo ambayo yana infringe life, haki yao ya kuishi, haki yao ya Hata kupata elimu na mambo mengine. Sasa kwa sababu vijana wengi ni wadau wakubwa wa social media, vijana wana mchango mkubwa katika kuelimisha watu kuhusiana na haki za binadamu.
Wito wako kwa kuwa wewe ni mwanamke peke yako katika kipindi hiki, wito wako kwa jamii, lakini wito wako kwa wanawake kama ulivyosema, wanawake kwa namna moja au nyingine tumekuwa tunajitakia kufanyiwa ukatili. Naomba wito wako au neno la mwisho.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuwajibike katika haki za binadamu, tuelimishane kwamba wewe unafahamu kitu hiki, mwambie mwenzako kitu hiki sio sahihi, kinavunja haki au kinamnyima amani au kinamnyima raha mwenzako, kwa sababu haki ya binadamu ni kile kitu ambacho anakipata mtu ili awe comfortable. Kila mtu anahitajika kupata haki zake, yani ana umuhimu wa kupata haki zake. Kwa hiyo kila mtu awajibike, awajibike anavyoweza, kijana, mzee, wote hao wawajibike katika jamii ili kuleta mchango wa kueneza au kusambaza ujuzi kwamba kuna haki, basi kila mtu awe nini, awe na wajibu, ili tuepushe haya mambo ya kwamba uvunjifu wa haki za binadamu kila siku, ili swala linaongeleka. Sisi ndio tunaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo jamii kwa ujumla inahitajika kueneza, kutoa elimu ili kuzuia mambo ya uvunjifu wa haki za binadamu. Na mimi kama binti nawasihi mabinti wenzangu tujitambue, tuwajibike. Tukishajitambua kila kitu kitakuwa sawa.
Kulingana na ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2022, inaonyesha kwamba vijana wamekuwa ndo watendaji wakubwa wa haya matukio ya ukatili ambayo yanatokea, ndo watekelezaji. Unadhani sasa shida iko wapi wakati huo Edgar amesema kwamba vijana ndo tuna dhamana ya kuilinda jamii na haya matukio?
Sisi vijana kweli tuna mchango kwa namna moja ama nyingine kwenye kulinda haki za binadamu, lakini pia kutoa elimu. Lakini wakati huo huo sisi vijana tumekuwa watu ambao tunaonekana ndo tunashiriki vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Ni kwa sababu mbalimbali ikiwemo ugumu wa maisha. Kuna ugumu wa maisha ambao unatokea kwa vijana ambao wanajikuta wamefanya kitu ambacho anahisi kwa nafasi yake ya ule ugumu wa maisha, anafanya kile kitu akiwa anajua yuko sahihi. Lakini pili ni ukosefu wa elimu. Unajua sisi tunaweza tukazungumzia kwa hawa watu ambao tupo chuoni, tunaelimishana sisi, lakini huko pembeni je, wana elimu? Kwa hiyo elimu ndio inaweza ikafanya kuokoa hao vijana ambao wanatenda hivyo vitendo pasipo kujua kama wanafanya nini, wanafanya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa hiyo kikubwa sana nachokiona hapa ni kwamba elimu huko pembeni mtaani sio rafiki kama ambavyo sisi tunaweza kupata kwenye hizi institution ambazo tupo sisi. Kwa hiyo elimu isambae pia kwenye maeneo ambayo sio ya institution kama haya. Vijana huko kwenye vijiwe vyao, vijana wengi tunafanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, boda boda. Kwa hiyo hii elimu ikipita hata hii taasisi tukapewa kidogo uwezeshwaji wa kufika mpaka kwenye vikundi vya bodaboda, vikundi vya mama ntilie, vikundi vya shule za msingi, tukawa na msingi mzuri kutoka huku chini ili kuja huku juu tunaweza tukafanya nini? Tukaweza kuondoa hiari. Vijana wengi wanatenda hivi vitendo pasipo kujua kama wanavunja haki za binadamu.
Mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada na kupungia mkono wa kwaheri. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera yupo John Simwanza. Siku zote tutakwambia na tutakueleza kuwa tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Kwaheri.